Hello guys, mambo vipi? Natumaini mko poa na mnaendelea vizuri. Na leo ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli yetu pendwa ya Precious Tiffah Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri. Na katika msimu huu wa sikukuu, mpendwa wangu, tutaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono mizuri na pia tutaweza kujionea ni aina gani ya mishono ambayo imetrend sana kwa mwaka huu wa 2023 ili tuweze kukaribisha mwaka 2024 tukiwa tuna mishono mipya na mishono mizuri sana. Hivyo mpendwa wangu, kama hauja subscribe channel yetu, naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo mpendwa wangu, utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload video, basi wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Kama tayari umesha subscribe mpendwa wangu, ningependa kusema asante sana kwa kufuatilia Precious Tiffah Fashion and Design. Naendelea kufuatilia Precious Tiffah Fashion and Design kwa sababu mwaka 2024 tutauanza vizuri sana, kwa sababu kuna mishono mipya ambayo imeweza kutoka na ni mishono mizuri ambayo kama wewe ni designer ama wewe ni mpenda fashion, nina imani ukiangalia mishono hii utaweza kujifunza na utaweza kuelewa ni aina gani ya mishono ambayo imeweza kutrend kwa mwaka huu wa 2023, kwa sababu leo nimeweza kukuandalia vile vitu on top ambavyo vimetrend sana kwa mwaka huu wa 2023. Mpendwa wangu, kabla sijaendelea mbele, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ama kutambua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu wapendwa wangu, bila like zenu, sitaweza kujua ama kutambua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Mishono ile ambayo imetrend kwa mwaka huu wa 2023 ni mishono mizuri na ni mishono ambayo watu wengi waliivaa na kupenda sana. Kuna aina ya mishono ya vitenge, mishono ya kanga, mishono ya jeje, gubeli, zote zimeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2023, ama nguo za stara, ama nguo simple, nguo fupi, zote zimeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2023. Kama mpendo wangu nilivyokuambia mara ya kwanza, leo nimeweza kukuandalia zile nguo on top ambazo zimeweza kutrend kwa mwaka huu wa 2023. Kabla hatujauaga, basi tutaweza kujionea aina gani ya mishono ambayo imetrend sana kwa mwaka huu wa 2023, kwa sababu mwaka 2023 ulikuwa na nguo nyingi sana, nguo za solo, nguo aina nyingi, mabaibui mazuri, kuna rangi pia, rangi nyeupe, nguo za evening, nguo za usiku, nguo za wedding, nguo ni nzuri ambazo zimeweza kutrend kwa mwaka huu wa 2023. Mpendo wangu, kama nilivyosema mara ya kwanza, kama kuna mshono wowote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Unaweza kuweka kopa, unaweza kuweka moto, unaweza kucomment chochote, ama kama una ushauri pia unaweza kuandika hapo chini ili niweze kujua ama kutambua kama kuna chochote kizuri ama kibaya, basi mpendwa wangu nitaweza kukirekebisha. Hivyo mpendwa wangu, leo tutaweza kujionea ni aina gani ambayo ya mishono ambayo imeweza kutrendi sana kwa mwaka huu wa 2023 kabla hatujawaga, ili tuweze kuukaribisha mwaka 2024. Kuna aina ya mishono mingi, mishono ya solo ama wengi hupenda huita mishono ya mwamvuli. Ni mishono mizuri na ni mishono ambayo imetrendi sana kwa mwaka huu wa 2023. Mishono ya jeje ama wengi hupenda kuita mishono ya bwanga ni mishono mizuri na ni mishono ambayo imetrendi sana kwa mwaka huu wa 2023, kwa sababu jeje ilikuwa anavaa mtu yoyote, anavaa mkubwa, anavaa mtoto, unaweza kutokea mahali kokote, unaweza kutokea na marafiki zako ama ukaenda out na mwenza wako na ukapendeza sana katika vazi la jeje. Kuna aina ya vazi.
Ya ngazi mbili ama ngazi tatu, magauni ya ngazi mbili ama magauni ya ngazi tatu ni magauni ambayo yametrendi sana kwa mwaka huu wa 2023, kama aina ya mavazi ya kapo ambayo ni ya vitenge ama vitambaa ama kanga ambazo zimeweza kutrendi sana kwa mwaka huu wa 2023. Kuna aina ya mishono simple kama hiyo ambayo tunaiona ni mishono simple na ni mishono mizuri, na unaweza kutokea mahali kokote, unaweza kutokea na marafiki zako ukienda zako ofisini ama ukienda dina, unaweza kuvaa aina ya mavazi kama haya ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Mpendo wangu, kama nilivyosema mara ya kwanza, kama kuna mshono wowote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ama kutambua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2023. Mpendo wangu, kama wewe ni designer, kama wewe ni mpenda fashion, nina imani ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho, basi utaweza kujifunza kitu ama utaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo imeweza kutrend sana kwa mwaka huu wa 2023. Kuna aina ya nguo simple kama hizo ambazo unaweza kuvaa wakati wowote, unaweza kuvalia ukienda bichi na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo. Kuna aina ya sketi kama hizo ambazo ukivalia na viatu vyako vya juu unapendeza sana na unaweza kuvaa kwa mahali kokote, wakati unaenda dina kokote kule, unaweza kuvaa aina ya vazi kama hilo na ukapendeza sana. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa aina ya nguo simple, kuna aina ya nguo kama hiyo ni nzuri sana na inapendeza sana. Ukichanganyia na kitambaa chingine, ukiweka kitambaa chako cha kitenge unapendeza sana. Nguo nyeupe ndo kama hizo ambazo tunazoziona ni nguo nyeupe na ni nguo nzuri na zinapendeza sana. Kuna aina ya nguo nyeusi. Nguo nyeusi ni nguo nzuri, unaweza kuvalia ukienda zako dina na mwenza wako ama ukienda out na wenzio, ukivaa katika wedding yoyote unapendeza sana kwa sababu rangi nyeusi haimchukizi mtu. Rangi nyeusi anaweza kuvaa mtu yoyote na akapendeza sana. Ama unaweza kuchanganyia na nguo nyekundu ama kitambaa chekundu katika vazi lako jeusi kama hiyo picha ambayo iliyopita tuliyoiona. Mpendo wangu, kama nilivyosema mara ya kwanza, kama kuna mshono wote umeupenda, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ama kutambua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Comment zenu wapendwa wangu ni muhimu sana kwangu, like zenu ni muhimu sana kwangu kwa sababu nitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia. Kama na mshono wa wedding mwaupenda, naomba niambie kama mwaupenda na mshono wa wedding ili niweze kuandalia. Hivyo mpendwa wangu, ningependa kusema asante sana kwa kunisikiliza na niwatakie sikukuu njema, na pia uendelee kufuatilia channel ya Precious Tiffah Fashion and Design ili uweze kujionea ni aina gani ya mishono mizuri ambayo tutakuwa tunakuandalia, kwa sababu Precious Tiffah Fashion and Design kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono ambayo inatoka, yote tunaweza kujionea katika channel yetu hii ya Precious Tiffah Fashion and Design. Mishono yote ya vitenge, mishono ya vitambaa, yote utaweza kujionea katika chaneli yetu pendwa ya Precious Tiffah Fashion and Design, kwa sababu Precious Tiffah Fashion and Design sisi hatunaga kazi mbovu wala hatunaga mambamba, bali tunakuwekea vitu vizuri sana. Wale ambao wanapenda kuvaa simple, zote tunaweka hapa, mishono ya watoto, mishono ya wakubwa, yote tunaiweka hapa. Hivyo mpendwa wangu, ningependa kusema nikutakie siku njema na endelea kufuatilia Precious Tiffah Fashion and Design ili uweze kujionea aina mbalimbali ya mishono mizuri ambayo tutakuwa tunakuandalia ama tunakuwekea, kwa sababu Precious Tiffah kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono ambayo ina trend na itakusikiliza. Hivyo mpendwa wangu, ningependa kusema nikutakie siku.